Ghana wanafanyaje katika elimu. Alafu kutokea hapo tunaweza na sisi tukajifunza na sisi tukafanya mambo na wao wakaona Tanzania inafanya nini katika elimu. Kwa hiyo kwa kuanzia tumeanza na vyombo vya habari mtandaoni, online media. Kwa hiyo tuna platform za Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, blog, website. Zote hizo zinafanya coverage ya masuala ya elimu tu. Kama kuna jambo lolote la elimu linarushwa kule. Na sisi tumechagua positive side. Ni kweli watu wengi wanajitahidi, kama organization zote binafsi wanajitahidi kuonyesha mambo negative ili waweze kupata wafadhili na waweze kuwa katika mtazamo mzuri. Sisi tunaamini sisi wenyewe ndo wafadhili wa elimu yetu. Kwa hiyo tunaonyesha yale mambo chanya yanayofanyika na watoto pamoja na wadau wote wa elimu, akiwepo mwalimu, akiwepo mzazi, akiwepo mwanafunzi mwenyewe na serikali kwa ujumla. Katika yale chanya ambayo tunayaonyesha ni yanakuwa yamejikita katika mambo matatu. Moja ni swala la vipaji. Tunaonyesha vipaji vinavyoonyeshwa na watoto wetu ambavyo ni muhimu sana, vizuri sana. Tunavionyesha, tunavirusha kupitia platform zetu. Lakini tunaonyesha masuala ya ubunifu. Mtu yoyote mwenye mradi wowote amebuni kitu fulani, tunaonyesha ili wengine wajifunze, kwa sababu elimu ina aina tatu. Kuna aina tatu za elimu ambazo kwa vyote vile ni lazima tuzikave katika jamii. Na cha mwisho ni masuala mazima ya kujitegemea. Tunachukua dots za Mwalimu Nyerere, kujitegemea. Kwa hiyo jambo lolote si tu kuwa amebuni, lakini liwe ni jambo linaloweza kumsaidia yeye kujitegemea.